Mimi ni mjasiriamali mwanamke ambayo najihusisha na miche ya matunda, ambayo ile miti ya matunda yote inayosema haiwezekani, miti ya matunda ambayo inayofanya kazi kubwa kwenye mwili, ambayo nikisema ni miti dawa au matunda dawa au matunda, tunda lolote ni dawa kwenye mwili wa binadamu. Hata dokta akikupa dawa atakwambia kunywa na kula na matunda, lakini kuna matunda mengine yanakuwa yana nguvu sana mwilini, ambayo tuliwapatia miche wakaotesha, ambao miche yake ilikuwa inazaa ndani ya miezi 4 inaanza kutoa matunda, na matunda yakitoka inakuwa kama haya. Lengo la kukamilika siku ya leo, kukamilisha hii kitu ya leo, iwafikie wote wale ambao tuliowapatia miche, na sio miche tu hiyo tu ya noni tu, miche ya aina ya matunda yote tuliyowapa, ambayo mnaisema haiwezekani Tanzania, haiwezekani Dar es Salaam. Kwa hiyo tulengo ya leo ni upigaji wa dawa za wadudu na kuwafahamisha jinsi ya kutengeneza juisi ya noni kwa wale ambao tayari wenye miche. Make wengi wanakosea, unakuta mwingine analichukua tayari limeshaiva ndo analiosha. Sasa likiiva huwezi ukaliosha, kwa hiyo bado unatengeneza uchafu. Kwa hiyo unatakiwa ulishike likiwa umelichuma kwenye mti likiwa na rangi hii. Rangi hii ndo unalichuma, usichume likiwa la kijani. Naona hapo, naomba mnielewe sana hapo. Nimechuma likiwa na rangi hii. Utalishika likiwa umelitoa kwenye mti kama rangi hii, utalichuma, utaliosha. Ukishaliosha utalikausha. Unaweza ukalikausha kuweka kwenye chombo likavuja maji, au ukachukua kitambaa chako cheupe kisafi ukalikausha likatoa unyevunyevu wa maji wote. Alafu na baadaye unachukua unaweka kwenye chombo chako, kama liko moja utaweka kwenye chombo chako kidogo kama hiki. Sasa inategemea kutokana na uwezo wako wewe hapo ulipo, kwanza moja au mawili. Sasa ili usipate hasara ukalila hili mara moja, chukua hili uliweke kwenye chombo kikavu kama hiki, ili litatoa juisi hivi miezi 6 unavuna juisi. Ukilichukua hili ukalila mara moja, ukalila, ina maana umepoteza siku moja. Lakini ukilichukua hili ukalipaki kwenye chombo chenye kioo kama hivi au chombo cha plastiki kama hiki, unaweza kutokana na uwezo wako. Matunda unayo hapo nyumbani, matunda unayo. Kwa hiyo matunda yako ndio utakayeyatumia, utatengeneza hivyo. Umeelewa? Na mradi lisiingie hewa, unalifunga lisiingie hewa. Wewe ambao mwenye mti mmoja ambao limeanza kuzaa, yani limeanza kutoa matunda, ile iliyopita ya miaka 5 uliochukua miche ambayo sasa unadondosha, hujui, unapoteza, unatupa. Yakiwa mengi unachukua hata kama hilo moja, unasema nataka ni lile kama hili hapa. Tumeliona hili, nakata. Unaona, nakata, nachukua hivi nakula. Kwa siku usizidishe matunda matatu matano. Umeona hili? Kwa siku usizidishe matunda matatu matano. Kwa hiyo hata kwa hali hii unakula, ila usizidishe matunda haya kwa siku matatu. Unakula moja, lakini utakuwa umepata hasara. Nimesema juisi utavuna ndani ya miezi 6, ili tunda linatoa juisi miezi 6. Tunda letu la noni, ambaye na noni utatumia noni juisi au utatumia noni, majani ya noni ukatengeneza chai ya noni. Kwa wale wajasiriamali wabunifu, naomba mnisikilize wajasiriamali wenzangu Tanzania nzima, dunia nzima, wote. Tengenezeni sabuni. Ukitengeneza sabuni ya noni uwe mkweli. Kuna yale mengine kama una mti wako unakuta limedondoka liko kwenye mti liko na rangi hii, au unasema hili limeoza, haya hayaozi. Kwa hiyo haya ya hivi utaliweka, utalikausha likauke, unapata unga wa noni. Au la, tengeneza sabuni ya noni, unaweza ukatumia. Kwa hivyo wanaotengeneza waini ya noni hii, lakini usitumie ikiwa hii kali, hii pia haina maji, hii hatujachanganya maji, ni tunda lake peke yake ambaye inakuwa ni hiyo hapo. Na nyingine akiwa matunda sasa, mti wako umetoa matunda vile mengi, yamekuwa mengi, unasema sasa hivi ni mengi, nimezidiwa. Unayavuna, unaweka kwenye ndoo kubwa kama hii. Nimewaletea ndoo ya kioo hiyo hapo ni kubwa, ambayo yenye ndoo yenye koki.
Mwingine alikuwa anauliza kiafya, alikuwa na wasiwasi kuona hii juisi kiafya inakuwaje. Hii juisi siku ya kushika ni ile siku ya kuchuma kwenye mti. Kama mti wako uko karibu umechuma, ndio umelishika, umeliosha, umelikausha, ndio umeshika. Ukitoka hapa uigusi hiyo juisi tena kwa mikono. Haiguswi tena kwa mikono. Inakuwa ndani ya chombo na inavunwa juisi yake. Hii hapa imekaa ina miezi 6. Imejitoa yenyewe. Ina wiki 2. Hata tukimimina kwenye kikombe, kwenye glasi, utaona rangi yake tofauti na hii hapa. Sasa wewe unaitengeneza juisi yako ya noni ukiwa hapo nyumbani kwako. Ndio hivyo. Matumizi kama vile nilivyoelekeza. Kabla hujala kitu, ikiwa imekaa miezi 6, kunywa mili 3. Na zaidi, fata ushauri wa daktari, unaenda kapime afya kwanza, ujue afya yako. Ninaposema kupima afya, kama yule mwenye tatizo la figo, ini, anakuwa amejifahamu. Kwa hiyo yeye atajua atumieje. Mwenye tatizo la figo, ini. Sio kama utakunywa tu bado hujajijua. Wewe nenda kajicheki afya. Ukishajicheki usiogope. Dokta unani matunda unayo nyumbani. Kwa hiyo tunda nayekwambia ni noni. Noni linafanya kazi nyingi. Unaweza kutumia usoni, nadhani mwenyewe unaniangalia, mimi sijaenda saluni. Ngozi hiyo ni noni, unapaka noni kama matunda mengine. Unapaka, lakini noni inafanya kazi kubwa mno. Inagusa sehemu nyingi, inagusa tu kidogo kidogo, sizami sana zaidi. Na nyinyi muwe mnatakiwa muwe watafiti. Ndani ya miaka 5 tuseme mpaka sasa hivi mwaka huu tukiumaliza tunakuwa miaka 6 tuliiongelea noni, na niliiongelea mimi mwenyewe noni utaiona. Sasa hivi nimewajia tena mzima mzima, kwa vile najua kila mtu asilimia wengi wana miti tayari. Usiogope kusema lina harufu. Yaani afya, anayependa afya yake anakula noni, ndo kama hili unavyoliona hili. Noni, noni tunda. Unaona hili hapa? Halina harufu. Mwingine anasema harufu mbaya. Ukipenda afya yako vizuri unakula matunda yako. Umeona ilivyo hizi hapa? Hilo ni noni. Ina maana unakula kama matunda mengine, na ukishakula utajikuta kama unakuwa unapata choo kwa siku mara moja au kwa shida, utajikuta unapata choo mara mbili. Kiafya kama utakuwa umenani vizuri, umekula na vitu laini, utajikuta unaendelea vizuri. Watu wangu, marafiki zangu ambao mlioniwezesha mpaka kufika hapa, mnavyoona hivi vitu hivi na viongozi wameona, ni nyinyi mmeniwezesha, serikali yangu, nchi yangu, watu wote. Lakini kikubwa nawafikishia, tusikubali kuumwa. Ukiumwa ina maana wewe unashusha nguvu kazi ya nchi, hata uchumi. Lakini matunda yetu yanawezekana, matunda tunayo, hakuna tunda lisilokubali Tanzania. Kila tunda linakubali, ili mradi wewe ulipende, uweke mazingira mazuri, matunda yetu yote yanakubali. Leo tutaiongelea noni na mtaona tuna vitu vingine na kuongelea jinsi ya upigaji wa miti dawa ya matunda. Matunda kama sasa hivi ni msimu wa maembe kutoa matunda, natoa maana ili asiweze kudondosha, minazi isiweze kudondosha. Kwa hiyo tunasisitiza upigaji wa dawa za wadudu. Na maembe, maparachichi Dar es Salaam yanazaa jamani. Kama ulipanda mti ambao hujafanyiwa draft utachelewa, utaenda. Mimi wa kwangu umezaa hapa miaka 9, nipo Kawe. Miaka 9 mparachichi umeanza kutoa na sasa hivi una maua, utaonyeshwa, utauona. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana, kila kitu kinawezekana. Karibuni Kawe Ukwamani. Tuna matunda ya aina yote, miche ya aina yote, tunapatikana karibu nchi yote, nchi jirani tunapatikana sehemu yoyote ukinihitaji unanipata. Na kama unahitaji kujifunza, moja, unaweza kujifunza kupitia simu yako hiyo ya mikononi. Simu hiyo ina kila kitu, iulize unataka nini. Jifunze, ndio maana nasema kusoma, jifunze kutumia simu. Mimi kuna vingine sijaenda chuo, vingine nimepitia simu, mtandao. Mtandao ukiutumia vibaya unakupeleka vibaya, kama viongozi wanavyotuelekeza. Kwa hiyo kwa faida mimi nimefikia hapa kupitia mtandao, nasoma na kuangalia na kukifuatilia kile kitu. Kwa hiyo na wewe kujifunza kwako, soma kupitia hiyo simu yako, ni mtaji mkononi, ni mtaji wa kila kitu, utakuonyesha, itakuelekeza. Na ukitaka kujua kitu pale unachoona hujakielewa vizuri, ndio pale piga simu, Namba za simu 0747 33 68 27, 0654 83 92 40. Karibuni. Noni tunayo, juisi ipo, miche ipo, ipo mingi. Na wale wanaotaka kutengeneza waini dawa hawatatumia ikiwa kavu. Ina maana hii ni kavu, watapunguza kama nusu lita, watatengeneza kwenye lita 20, kwa sababu ile kavu unakunywa milizi 20. Kwa hiyo kama mtu akitumia kama kwenye waini pombe, ina maana itakuwa apunguza, atumie lita 20. Uweze ukatumia juisi ya noni lita 20 ukatengeneza waini? Hapana. Wasabuni hivyo hivyo. Jamani, karibuni. Afya tunazo, nchi tunayo, kila kitu tunacho. Haya matunda yanachosaidia kiafya, kama naweza nikajikuta mwili haujachangamka, yani kama si hatuna tabia ya kufanya mazoezi, lakini kama mtu ana tabia ya kufanya mazoezi, noni asile kwa wakati huo. Ila kama huna tabia ya kufanya mazoezi, kama kisukari, ina maana unatakiwa ukiwa na kisukari ukifanya mazoezi sinatoka. Kwa hiyo ina maana tunda la noni ukilitumia linasaidia kisukari kuweka sawa, presha, yani inachangamsha damu, ufahamu. Kama ukiona ufahamu wako mvivu wa kufikiri, kulalamika, kufuatilia maugomvi, noni inakuweka sawa, unakuwa mtu wa kujituma. Yani kama mtu akitoka mazoezi akirudi, ana damu imechangamka, akili imechangamka, anataka afanye kazi. Ndio vile unaambia tufanye mazoezi. Kwa hiyo noni hili ni tunda dawa. Yani hili tunda linatibu,